Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000 baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
2, 1, 4, 2,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo.
Ilikuwa mzito, but we thank God tumewin. Yes.
Nini ambacho sana kilipelekea mchezo huu wa leo kuonekana mzito?
I don't know.
Kisukari mama, wagumu kisukari.
Yeah, sometimes, but I don't know much, lakini was well as long as madhani vile tumewin hivyo tu.
Wewe kama shabiki unaahidi nini kwa michezo ambayo inafuata?
Sasa hii we are good. Kwanza hata nimeona sasa hii hata in those days tukija hapa tunakuwa wachache from Dar es Salaam, eh? Because team ya msimu uliopita haikuwa sawa. Lakini hapa naona sasa imeamsha. Kuna kosta kama 30 zimekama hapa Morogoro from Dar. So our team iko poa na tutaendelea kuwa poa zaidi. Watazidi kujuana zaidi. Kwa hiyo wana Yanga watarajie mambo mazuri zaidi. Na kama shabiki wewe wa Yanga huko Chalinze, huko Morogoro, huko Dodoma, huko Dar es Salaam, why not coming here? Kwa sababu shabiki si ushabiki nyumbani usome kwenye newspaper au mitandao. Kuja kwa uwanja tujumuike pamoja ili tuweze kufanya vibe basi mara timu yetu izidi kwa na ushindi. Kwa kitu kama hicho.
Mechi ya tarehe 18 ambao mnacheza na watani wenu Simba Sports Club. Wewe kama shabiki unaionaje mechi hiyo?
Wale watusubirie tu, watatuona vile walivyozoea sivyo. Watatuona a new Yanga. Yes. Kwa sababu okay, wamesajili, hata sisi tumesajili, tuko na wachezaji poa sana. I think you can see that. Kwa hiyo watarajie mambo makubwa na mambo mob zaidi. Yes.
Kikosi cha Yanga ambacho kimecheza kwa siku ya leo ukiachana na sabu kile kikosi ambacho kilikuwa cha kwanza nikimaanisha first 11, unaionaje?
Was good. Lakini yule jamaa mwingine alivyokuja baadaye alibadilisha mchezo. Kwa hiyo but it was good.
NIYONZIMA YACOUBA au nani?
Yakub. Yes, that guy alivyo nini akabadilisha. And nikamwona because since kikosi changu kipya cha Yanga kimeanza sijawahi kuja. It's my first time. Toka ile siku anatambulishwa ni so I just ahead na unaona tu nikasema no leo. Yeah, najua mnanimiss sana sasa because of campaign. I'm very busy of campaign ya CCM ndio maana. But leo nimepata muda kidogo, nimechomoka, nimesema no. Nilikuwa Dodoma kwenye kampeni ya Mavunde, nimesema no. Ngoja nikuje hapa mara moja kwa sababu unajua wana Yanga wamenimiss malkia wao. Sasa okay, let me come here. Yeah, kwa hiyo it's my first time kuona kikosi changu kipya kikicheza hapa leo Morogoro. Imeandika historia. Kwa hiyo good. I'm so happy with that and hatuogopi wale mikia. Mikia is always mikia. Asiwe bichwa kubwa. Tunaongoza njia. Yes.
Ubingwa mwaka huu mnaweza mkauchukua?
Of course, why not? Tunaenda tena kurejesha nafasi yetu ile ambayo ilikuwa kitambo sana. So Bahrain, wana Yanga tutarajie a good, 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 good news. Yes, na ile furaha yetu tena inarejea tena. So tena madha ile wana Yanga wanyonge wanyonge au vile Jakaya anasema eti baridi will be hot and hot or more fire than that. Yes.
Shukrani.
Thank you very much.
Mwisho tunasema mateso sasa basi. Wacha.
Utajisikiaje nikikupa ofa bab kubwa? Ndiyo, ni ofa bab kubwa. Kati ya vile viwanja 500 na sasa vimebaki viwanja 70 tu.
No.
Njoo upate ofa bab kubwa itakayokufanya uokoe Tanzania shilingi 400,000 baada ya kulipa 1,800,000 utalipa 1,400,000 tu.
2, 1, 4,
Mradi wetu upo Vikindu, maarufu kiwanda cha plastiki, katika wilaya ya Mkuranga.
2, Ki,
Kama unatokea Tandika, Gerezani au Posta, utapanda gari moja tu mpaka Vikindu.
Ka,
Kutoka Vikindu mpaka kwenye mradi wetu ni umbali wa kilomita 3 tu. Mradi wetu umezingatia masharti na vigezo. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, shule, hospitali, vyote hivi vinapatikana kwa ukaribu. Barabara zinapitika masaa 24 pamoja na makazi ya watu wanaoishi.
4,
Viwanja vyote vipo katika hali ya tambalale, viwanja vyenye ukubwa wa futi 40 kwa 50 na unaweza kulipa kwa awamu mbili.
4,
Bila kusahau nyaraka zote za kiserikali zinapatikana. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Kwa mawasiliano piga namba 0693784910 au 0658993090. Wote mnakaribishwa Suyuti Link Tanzania. Timiza ndoto zako.